Katika kipande cha ufunguzi wa filamu tunaonyeshwa eneo ambalo kulikuwa na show moja babu kubwa katika fainali ya Dance Dil Se, yaani kucheza kwa moyo wote, na makundi mawili yalikuwa yameingia fainali. Kundi mojawapo ni Jehangir Dance Company, kwa kifupi ni JDC, na ni kundi kutoka Mumbai. Kundi hilo hata mwaka jana lilishinda na leo linakwenda kuchuana vikali na kundi jingine linaloitwa Lawrence Academy Team kutoka katika mji wa Delhi. Msimamizi na meneja mkuu wa kundi la JDC aitwaye Jehangir Khan, ambaye hana wasiwasi hata kidogo na anaamini kwamba ushindi kwake ni jambo la lazima, huku mwalimu wa kundi hilo aitwaye Vishnu naye anaamini watafanya vyema kabisa katika mashindano. Bas, mashindano yanaanza na kundi la JDC ndilo linaloanza, huku vijana wakicheza kwa ustadi mkubwa mno, licha ya kijana mmoja kuharibu baada ya kudondoka jukwani, lakini bado mashabiki waliendelea kuwashangilia, akiwemo meneja wa kundi hilo Jehangir Khan. Vishnu hajafurahishwa kwa sababu tayari kijana wake alikuwa kesha vuruga. Kundi lililofuata ni Lawrence Academy Team kutoka Delhi ambalo linafanya vizuri zaidi. Watu wengi wakiwemo majaji wa mashindano yale walilishangilia zaidi kundi hilo, lakini Jehangir Khan bado alikuwa na tumaini la kuibuka kidedea kwa mara nyingine. Sasa basi, kabla majaji hawajatangaza matokeo, watu wengi walisikika wakinena kwamba washindi ni kundi la Lawrence Academy Team, lakini cha kuajabia ni kwamba majaji wanatangaza wakisema kuwa washindi ni kundi la JDC, yaani kundi la Bwana Jehangir Khan litokalo Mumbai. Kila mmoja anashangazwa na kustaajabu matokeo yale, yaani hata mwalimu wa kundi Bwana Vishnu naye hakuufurahia ushindi huo kwa sababu Lawrence Team Academy walifanya vizuri zaidi. Lakini sasa baadaye Vishnu anagundua kwamba rafiki yake Jehangir Khan alitoa hongo kwa majaji ili kusudi timu yake ishinde. Kitendo kile hakikumfurahisha Vishnu hata kupelekea kutofautiana na Jehangir Khan ambaye baadaye anamfukuza na kumleta mwalimu mwingine kutoka New York Marekani aitwaye Chris. Vishnu baada ya kuipoteza kazi yake anapanga kurudi nyumbani kwao Chennai. Kabla hajarudi huko anakutana na rafiki yake Gopi ambaye anamshauri asifanye hivyo. Basi Vishnu anautafakari ule ushauri wa rafiki yake. Wakati Vishnu akiwa ametulia akitafakari na asijue nini cha kufanya, ghafla anawaona vijana wanne wakikimbizwa na maaskari. Kisha vijana hawa wanakimbilia na kujificha kwa Gopi. Kumbe Gopi alikuwa akiwafundisha vijana hawa kucheza. Tatizo la vijana hawa walikuwa ni wakorofi sana, na siku moja vijana hao wakiwa kwenye sherehe ya mwanasiasa mmoja hivi Vardhabai, walicheza hovyo tu, huku Vishnu akiona kama anapigiwa kelele tu na vijana hao. Lakini kesho yake katika sherehe za Ganpati Bappa, wakati makundi mawili yakiwa yameingia kwenye sherehe ile, yaani kundi la Rocky na kundi la D, walikuwa hawapikiki katika chungu kimoja na walicheza kwa ushindani mkubwa mno, kisha baadaye kuanza kupigana. Vishnu akiwa katika kuendelea kushuhudia ugomvi ule, ghafla anaanza kuwafikiria vijana wale kivingine kabisa, kisha kuiahirisha safari yake na kupanga kuanza kuwafundisha vijana wale ili kusudi wajue vyema kucheza. Gopi baada ya kufurahishwa na uamuzi wa rafiki yake anamwomba Vardhabai chumba kwa minajili ya kujifunzia. Hata akawakaribisha vijana wale, yaani kundi la D na kundi la Rocky, lakini tatizo makundi yale yalikuwa hayapatani hata kupelekea kundi la D kujiondoa. Sasa Vishnu anaianza kazi yake ya kulifundisha kundi la Rocky. Baadaye D na kundi lake walianza kuvutiwa na staili za Vishnu anazowafundisha vijana wake, lakini shida wanaogopa kujiunga, huku wakibaki kumendea tu usiku na mchana, naye Vishnu anabaki tu kuwaangalia vijana hawa. Siku za baadaye kundi la D linakubali kufundishwa na Vishnu, lakini shida bado ikaja kwa Rocky na D. Tangu lini basi mafahari wawili wakakaa zizi moja? Kwa hivyo ikawa ni kazi ngumu sana kwa Vishnu kuwapatanisha mafahari hawa. Tukirudi upande wa kundi la JDC, walizidi kuonekana vizuri zaidi, huku wakiongozwa na msichana mrembo aitwaye Rea ambaye alipewa nafasi ya kukaa mbele kuliongoza kundi hili chini ya mwalimu wao Chris. Wakati Vishnu akiendelea kuwafua vijana wale, ghafla kuna kijana mmoja mabangi hivi anakimbilia mle ndani. Gopi akawajuvya askari kuwa mhuni huyu aitwaye Chandu ni mwenzao na hujifunza kucheza pamoja nao. Kijana huyu anapewa adhabu ya kucheza, anacheza vyema na hatimaye anafaulu mtihani ule na kuachiliwa huru. Basi Chandu akamshauri aweze kuacha kutumia madawa ya kulevya na akazidi kuimarika siku baada ya siku. Na upande wa pili, katika himaya ya Jehangir Khan, Jehangir Khan alikuwa karibu akimcheki binti Rea. Shida, Jehangir Khan akaanza kumtamani kimwana huyu, kisha kutaka kumshika kwa nguvu. Jambo hili linapelekea Rea kujiondoa kwenye kundi hili. Upande wa Vishnu mambo yanazidi kupendeza baada ya kuongezeka kwa Poli ambaye huyu ni disco joka, yani DJ, na baadaye anaongezeka Shaina, binti mrembo ambaye alikuwa ni dancer wa bar na pia anakuwa ni mpenzi wake Chandu. Sasa vijana wanaanza kummezea mimate Shaina, lakini baadaye wanajipata wakichezea kichapo kikali kutoka kwa Chandu. Rea baada ya kuzinguana na bosi wake Jehangir Khan anaiari kuomba nafasi kwa Vishnu, naye anamruhusu kujiunga katika kundi hili. Uzuri wa Rea unawapagawisha mafahari wale, yaani Rocky pamoja na Dee, na wote kujipata wakianza kumtongoza. Vishnu baada ya kuona mambo yanaenda vizuri, anawapatia pesa vijana wake kwa ajili ya kununua spika, lakini vijana hawa baada ya kujiona wamejua kucheza, wanaenda katika ukumbi mmoja kisha kubeti pesa zote kwa lengo la kuzalisha pesa zaidi. Chandu aliwashauri wasifanye hivyo, lakini hawakumwelewa. Huku wanakutana na kundi moja hatari sana linalowapiku kila kitu katika kucheza, hata kupelekea kushindwa kuitetea pesa ile. Wakati wakiwa wameshindwa kuitetea pesa yao na wameishiwa kila kitu, muda si mrefu Vishnu anaingia na kushindana na kundi hili. Bwana Vishnu alikuwa ni mtata na hatari sana katika kucheza. Sasa kundi hili linazidiwa na mtu mmoja pekee na hatimaye anafanikiwa kuitetea pesa yake, ingawa tayari alikuwa amepoteza tumaini la kuendelea kuwafundisha vijana wale. Potelea mbali, ni heri arudi nyumbani kwao Chennai kuliko kupoteza muda wake kuwafundisha vijana ambao walikuwa hawajitambui kama hawa. Wakati anaondoka sasa, vijana hawa wanamfuata na kukiri kuwa kweli wamemkosea, wanambembeleza mno huku wakimwimbia nyimbo na mashairi murua, kisha anawasamehe. Basi Vishnu aliwaeleza vijana hawa kwamba msingi wa mafanikio ni nidhamu tu, na alipokuwa akiwafundisha nao waliyapokea mafundisho yote ya mwalimu wao. Baba yake D, yani Dhamesh, hakutaka tena kumwona mwanaye akipoteza muda katika kucheza. Anakuja na wazazi wa vijana wengine wa Vishnu pamoja na maaskari waliowapanga kuwaondoa, lakini vijana wanawashawishi wazazi wao kwa kucheza kwa ustadi wa hali ya juu, lengo wavione vipawa vyao. Cha kufurahisha ni kwamba wazazi wengi wanavutiwa isipokuwa baba yake na D ambaye bado hakuelewa chochote, hata anaamua kumzaba kelbu mwanaye na kumchukua. Na hapo kumbuka ya kwamba kesho yake ndiyo mashindano yalikuwa yanaanza. Hatimaye siku ya mashindano ya kitaifa ya kucheza yaani Dance Dil Se inawadia. Wakiwa wanajitayarisha punde tu hivi, D anawasili na kujumuika pamoja nao, kwani baba yake amehiari kumruhusu. Basi palikuwapo na makundi mengi mno, huku kundi la Vishnu waliloliita Dhongri Dance Revolution yaani DDR likifanya vibaya baada ya Rocky na D kuvurugana jukwani baada ya kila mmoja kutaka kucheza na Rea. Majaji nao hawakufurahishwa na kundi hili. Vishnu ndipo anapojitahidi kuwaomba majaji wawape vijana wake nafasi ya ziada, lakini majaji wanagoma. Baadaye Jehangir Khan anawashawishi majaji na kulipitisha kundi hili lionekanalo kuwa ni kituko jukwani. Lengo la Jehangir Khan ni kwamba ni kumwaibisha huyu Vishnu pamoja na kundi lake la DDR, huku wakiitwa ni majoka, yaani vituko. Vishnu anaumizwa sana na maneno ya kebei ya Jehangir Khan kwa kuwafananisha na majoka, waruka sarakasi wasiojua kucheza. Hatimaye wanatangazwa kuwa wamequalify hatua inayofuata. Wote wanafurahi na kucheza, wasijue kwamba mkufunzi wao kadhalilika kwa ajili yao. Vishnu anawakemea Rocky pamoja na D kwa kukosa nidhamu. Baadaye Chandu anayekijua kisa cha ugomvi wao anawapatanisha mafahari hawa na kisha wanafanikisha kuperform staili ambayo ilikuwa ikiwashinda awali. Siku ya usaili kundi la DDR kwa kuwa waliitwa majoka, basi wanakwea jukwani kwa miondoko ya kijokeri jokeri katika namna kama hiyo, wanacheza kwa maridadi mkubwa na hatimaye wanafanikiwa kuingia nusu fainali. Siku inayofuata Chandu anakuja ingali amebuya vitu vyake, yaani madawa kulevya. Vishnu anachukizwa sana, hata hivyo anaapa kutorudia tena kutumia madawa kulevya.
huku akijiadhibu yeye mwenyewe, hata wanamkumbatia. Na mazoezi yanazidi kuendelea huku Chandu akionyesha udhaifu kutokana na athari ya madawa ya kulevya. Walakin nyakati za usiku alikuwa akijifunza yeye peke yake, na hata wenzie wanapomuona kaimarika maradufu wanamhongera kwa makofi. Timu ya DDR ilionekana kuzungumziwa sana, huku Vishnu wa kundi lake wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya fainali. Siku chache kabla ya nusu fainali, wakati ambao Chandu alikuwa anaelekea kwa wenzake akiwa na ile azma ya kumchumbia Shaina, ghafla tu anakutana na rafiki zake ambao humpatia madawa ya kulevya, hata wanamlazimisha atumie, lakini Chandu anakataa katu katu kutumia. Na anapoinama kwa ile azma ya kuiokota pete, ghafla tu anagongwa na gari na kufa papo hapo. Kitendo kile kinamuumiza kila mmoja katika kundi hili. Pia mpenzi wake Shaina alilia sana. Licha ya hilo, mashindano yalikuwa yakiwasubiri. Vishnu anawaambia vijana wake waondoke tu na waelekee hospitalini wakauchukue mwili wa Chandu, lakini Shaina anamwambia na kumuomba Vishnu kuwa waelekee jukwani kwanza, kwani hata wasipoenda kwenye mashindano haitasaidia kurudisha mwili wa Chandu. Basi wanapanda jukwani na kuperformu ingali wakiwa na uchungu mkubwa sana wa kumpoteza rafiki yao kipenzi Chandu. Baada ya kumaliza kuperform, wanaelekea moja kwa moja hospitali, kisha wanaochukua mwili wa Chandu na kwenda kumzika. Hata hivyo, DDR wanafanikiwa kuingia fainali. Vishnu anazama katika lindi zito la mawazo, atawezaje basi kwenda kwenye mashindano hali ya kuwa wana majonzi? Vishnu anashindwa hata kuupokea mwaliko wa fainali. Fauka ya hayo, Shaina anaupokea mwaliko huo, kisha wanajitayarisha kwa staili mpya kwa ajili ya fainali ile. Kundi la JDC unafikwa na wasiwasi mkubwa sana kwa kuwa Jehangir Khan ni mzoefu wa mashindano haya. Baadaye anawaita vijana wa Vishnu akiwemo Rocky pamoja na Mayur na kuwashawishi ili wajiunge kwenye kundi lake. Pia anawaahidi kuwapatia donge nono sana la pesa, walakini wanakataa. Hatimaye fainali ya Dance Dil Se inafika huku kundi la JDC likianza. Kundi la Vishnu watizamapo kwenye skrini wanapigwa na kiboti mara baada ya kuona staili zao zote zimeibwa na hili kundi la JDC. Sasa ikawa wanajiuliza ni nani basi aliyowafundisha JDC staili zao zote, na muda si muda wanakuja kuona kwamba Mayuri ndiye aliyewazunguka na kuwahilibu wenzie. Kitendo kile kikawakasirisha sana vijana wa Vishnu, hata wanamvamia Mayuri na kuanza kumshambulia mzandiki huyu. Jahangir Khan anafika na kuwazuilia, na kisha anamwambia Vishnu kwamba ikiwa staili zote alizokuwa akizitegemea tayari zimeonyeshwa na kundi la JDC, sasa atawezaje kulifundisha kundi lake staili mpya ambazo zitawavutia mashabiki na kuweza kushinda, na hali ya kuwa wana dakika 10 tu za kujiandaa ili waweze kupanda jukwani. Vishnu alimwangalia tu rafiki yake huyu wa zamani, halafu akaachana naye. Na sasa basi Vishnu akaanza kuwapa mbinu mpya za ushindi wanafunzi hawa waliokuwa wamepoteza tumaini. Hata akawaambia kwamba hawana haja ya kuhofia chochote wala kuogopa lolote, na wao hawastahiki kuogopa bali wanastahiki kusherehekea na kushangilia. Kisha akanena kwamba watakwea jukwani huku wakimtukuza mtukufu Ganesha, na mwishowe akasema kuwa kila mtu anaweza kucheza pindipo akiamua kucheza kwa hisia za moyo wake wote. Kuwadhihirishia jambo hilo, akaongeza na vijana wengine wa mtaani waliokuwa ni wengi mno, tena wengi sana. Basi wanaingia jukwani kwa staili ya Ganpati Bappa Morya, ikiwa kama ishara ya kumheshimu mtukufu Ganesha. Hata wakaperformu vizuri zaidi kuwashinda kundi la JDC. Ajabu iliyoje hii! Ukumbi mzima ukazizima kwa shangwe, hoi hoi, nderemo na vifijo. Hata JDC na majaji wote walipiga makofi huku wakiimba kwa furaha. Muda huo Jehangir Khan naye alijikuta anashindwa kujizuia kulia, hata akaanza kukumbuka nyakati za nyuma, zama za urafiki wake na Vishnu. Kisha anampa heshima na kumsaruti Vishnu kwa kuwa yeye ni bora kumzidi. Hatimaye DDR wanaibuka washindi chini ya mwalimu wao Vishnu. Na hapa ni tamati ya simulizi ya filamu hii ya kusisimua ABCD Anybody Can Dance. Nami nakwambia je, anybody can subscribe if she or he appreciate your creativity. Ndimi jina langu ni Chamakizo. Asante kwa kunisikiliza na ubarikiwe sana wewe.